Nakuomba ya Rabbi unipe uvumilivu,
Kundi la Five Stars Modern Taarab wamejipanga vyema kutambulisha nyimbo yao mpya katika onyesho maalum itakayofanyika kesho jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mashabiki wao ambao wamekuwa wakitoa mchango kwa hali na mali. Mkurugenzi wa kundi hilo Ali Juma almaarufu kama Ali J amesema kuwa wimbo huo bado ni siri, kwani wameutunga kama zawadi special kwa mashabiki wa kundi hilo ambao watautambulisha hapo kesho. Aidha, Ali J amesema kuwa baada ya kufanya vyema kwa albamu ya Mwenye Hila Bebeki, hivi sasa wanajiandaa kukamilisha albamu mpya ili kukonga nyoyo za mashabiki wao.
Yashinde ya dunia, nazidi kusonga mbele.
Fimbo ina chapa, fimbo chapa.
Akiwa anatamba na wimbo wake Maswali ya Polisi unaofanya vizuri Afrika Mashariki, msanii Dennis Kagia DNA pamoja na kundi lake la Grandpa Family wametoa video wimbo wao mpya unaitwa Fimbo ya Pili. Wimbo huo mpya umewashirikisha wasanii wote wa awali walio chini ya record label hiyo ya Grandpa na waliojiunga hivi karibuni, akiwemo pia mwimbaji wa miondoko ya reggae Shamir. Kama kawaida, basi E-Newz ipo nayo kukutupia kichupa hicho kipya kilichotua hapa EATV.
Grandpa, chopper. We got we on a thing, see we are we on boss. None of them can contest. We are better than the rest.
Kama unakumbuka kuwa E-Newz ilikuwa sambamba nanyi wapenzi wa E-Newz kwamba kuna track mpya ambayo inatayarishwa kutoka kwa wasanii wakali kutoka nchini Kenya akiwemo Prezzo, Abbas Kubaff na Bamboo, ambapo walikuwa wanaandaa Tokelezea remix mpya, ambapo hivi sasa E-Newz imeweza kupata kipandiko kifupi ambacho kwa kweli kitakonga nyoyo za mashabiki wengi Afrika Mashariki.
Yeah, Prezzo nimetokelezea kwenye hii remix ya tokelezea. Big Brother Africa nilitokelezea, put my country on the map
Hivyo basi E-Newz kama kawaida basi inakupatia nafasi ya kusikia kibao hicho kipya ambacho kimetua kwa mara ya kwanza kupitia East Africa Radio na East Africa TV.
politicians wakatokelezea, attitude, patriotism ikatokelezea, Team Prezzo nayo ikatokelezea, wakavote kura nazo
Msikilizia vijana hao The Three Kings wakifanya vitu vyao ndani ya track hiyo ya Tokelezea the Remix.
nikajua love haijapotea, Masai Warrior 254 mzee, haiwezekani kuvuta mkia, competition yote iko back in the rear. Yeah, hear me loud and clear, Prezzo, Bamboo, Doobies mzee. Three Kings, oh yeah, we here, pamoja one throne tume.
Msanii wa muziki wa kizazi kipya wa nchini Rwanda, Kigali, Nduwimana Jean Paul aka Noopja, aliyepata ajali ya gari na wasanii wenzake wakiwa wanatokea katika show ya muziki aliyokuwa ameandaa na mtayarishaji wake Rama Kweli, amesema kuwa anaendelea vizuri baada ya kunusurika kifo. Noopja anayefanya vyema na wimbo wake ni Abagabo ameambia E-Newz kupitia mtandao wa Facebook kwa weekend iliyopita alikuwa akiperform na wasanii wenzake nyota wakiwemo Jay Polly, Bulldog na Fireman kutoka kundi la Tough Gangs wa nchini Rwanda. Wakiwa wanarudi usiku baada ya onyesho hilo lililofanyika katika wilaya ya Rusizi, walipatwa na balaa hilo wakiwa njiani, ambapo gari iliwawashia taa zenye mwanga mkali, yani full light, na kumfanya dereva wao kuacha njia takriban kilomita 100 kutoka barabarani. Baadhi yao walikimbizwa na kupata matibabu katika hospitali ya Nyanza, na taarifa ni kwamba hivi sasa rapper Bulldog ameumia sana na anatibiwa katika hospitali ya Chuk iliyopo Kigali. Poleni sana Noopja, ama kweli ninamtakia Bulldog apone haraka.
Come on, come on. Imfura z'iwacu muri Afurika ziba zizi.
Aye, aye, n'abagabo oh, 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 na Hello East African TV. Mimi ni Noopja, msanii wa kizazi kipya from Rwanda. Napenda sana E-Newz Show on East African TV pamoja na Dominic Nyalifa. Stay in touch.
Yeah, ni EastAfricaTV, your number one youth channel. It's me, Dominic Nyalifa. Yani kila siku mimi ni furaha, kutabasamu na kurara. Okay, basi nashukuru sana kwa wale wote ambao hutuma picha zao nzuri za Hala 5, kwa kweli zapendeza sana. Mimi nasema asanteni sana kwa wale wote kila siku ambao hutuma picha zao fresh na kuweka ishara ya vidole vitano. Na katika Hala 5 yetu moja kwa moja hapa haraka haraka hapa unaona brother wawili hapa. Anasema hello EATV, naitwa Nasen Medi kutoka pande za A-Town. Tunawapa Hala 5 Frank and Chen, na kwa wale wote wanaotufahamu EATV mpo juu hala. Eh bana, nakubali sana washikaji wa A-Town. Arachuga, mnasemaje mazee? Na kuna brother hapa anasema niaje Dominic Nyalifa, anaitwa Jackson Franco Chibiliti kutokea Ghetto hapa na Paula 5 Randy Best Store, Rais wa Wazee Inc, Lucas Mrema, Tanya, Freddy Cheba, Michael Ndalo, Kaveda Cave, Leonard Ndeza wa Dodoma, na bila kuwasahau members wote wa Wazee. Eh bana, nafagilia sana mko juu katika Hala 5. Na kuna brother hapa anasema kutoka Nairobi, Hala 5 zangu ni kwa wana Afrika Mashariki wote together tunawakilisha. Bana, msalimie sana rais wetu huko Mike Kibaki, au sio mshikaji wangu Nairobi? Na kuna shost hapa anasema Hala 5 umependeza sana dada, kwa kweli hamna noma, Hala 5 kama kawaida. Na kuna brother hapa anasema yeye ni Moxwa, shout outs hola, na mimi nasema Hala 5. Na katika video yetu ya Hala 5, yeah.
What up, East Africa, what up? It's your boy Mike. Yeah, I'm right here chilling, hosting EastAfricaTV. How far?
E-Newz imeletwa kwenu.